Nikikuthrowbackisha tu, moja kati ya stori ambazo zilikuwa kubwa kinoma wiki iliyopita, huwezi kuacha kuitaja hii ya bifu kati ya WCB Wasafi na Clouds Media Group, au vipi eh? Nikukumbushe tu manager Diamond Platnumz Sallam SK alidondosha mapovu kwenye ukurasa wake wa Instagram kumhusu mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group Bwana Ruge Mutahaba, au vipi eh? So kuna maneno maneno fulani hivi yakawa yameongelewa, ikasemekana kwamba Clouds Media Group sasa hawachezi tena nyimbo za Diamond Platnumz wala kumtaja jina lake and stuff like that. So inaonekana kwamba Shilawadu wameshindwa kabisa kuacha kumzungumzia huyu mtoto, au vipi eh? Leo Ijumaa ya Februari 16, Clouds TV kwenye kipindi cha The Weekend Chat Show almaarufu kama Shilawadu kinachoendeshwa na Soudy Brown na mwenzake Kwisa Mzee Mkavu wameonekana kushindwa kabisa kuacha kulizungumzia hili zogo ambalo linaendelea saa hii kwenye mitandao ya kijamii kuwahusu Diamond Platnumz na baby mama wake Zari the Boss Lady kupigana kibuti and stuff like that, au vipi eh? So Soudy Brown na Kwisa Mzee Mkavu wameonekana kuzigusia gusia story hizo kwenye kipindi chao, ikiwa ilikuwa inafahamika kwamba Clouds hawampigi tena Diamond wala kumzungumzia and stuff like that. So issue hiyo imezua gumzo kinoma na nikajiuliza maswali mengi, nikaona sio mbaya nikija kushare na wewe mwanangu wa dhahabu, au vipi eh? Kwa mtazamo wako unahisi Shilawadu inaweza kusurvive bila kumzungumzia Diamond Platnumz kweli? Maana Diamond ndo mtu wa maskendo, mtu wa makiki, au vipi eh? Na Shilawadu hicho ndo kitu ambacho wanakihitaji. So Diamond Platnumz alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa anawapa story kila kukicha. So Clouds Media Group kuacha kumzungumzia Diamond Platnumz, unahisi Shilawadu itaweza kusurvive kweli? Drop comment yako hapo chini, mimi napita nayo kama kawis mwanangu. Usiache kubonyeza subscribe, niendelee kukusanua mastori makali. Chao.